Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo ameendelea kutupa kibali na kuendelea kutupa afya na uzima. Tuendelee na mada yetu ya leo ambayo nimeisamalize inayosomeka kwa namna ifuatayo: kijana na uchumi, au jinsi ya kijana kutengeneza uchumi wake binafsi, au namna ya kijana kutengeneza uchumi binafsi, au unaweza ukaisamalize kiufupi ikasomeka kijana na uchumi. Katika mada yetu ya leo inazungumzia vitu vikubwa viwili, kijana lakini pia na uchumi. Lakini kwa sehemu ya kijana tuliona jana ni mtu mke au mume mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi, lakini mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 35. Tulijifunza jana kwa habari ya kijana ni nani na vitu gani tunaviangalia wakati tunazungumza maana ya kijana. Lakini pili, tumejifunza vitu mbalimbali juu ya kijana. Leo nataka tuweke mawazo yetu na msisitizo mkubwa wa uchumi. Tuanze kwa kufahamu nini maana ya uchumi au uchumi ni nini. Katika agenda yetu ya leo ya kijana na uchumi, tutaangalia nini maana ya uchumi. Tutajifunza kwa pamoja maana ya uchumi, lakini pili, kitu ambacho tutakiangalia jinsi ya kijana kutambua na kutumia fursa. Hapa tutakuja kuona nini maana ya fursa na aina ya fursa. Kipengele namba 3 tutaangalia, lakini kipengele namba 4 tutaangalia baadhi ya njia za kutambua fursa za uchumi kwa kijana. Baadhi ya njia za kutambua fursa za uchumi kwa kijana. Na kipengele chetu cha tano katika mada yetu ya leo yatakuwa mambo ya kuzingatia kwa kijana unapoona fursa katika eneo husika au katika jamii husika. Mambo ya kuzingatia kwa kijana unapoona au tunapoona fursa yenye kuleta mafanikio katika eneo husika au katika jamii husika. Moja kwa moja tuanze na nini maana ya uchumi. Uchumi ni mfumo wa shughuli zinazotumia rasilimali zilizoko kwenye eneo husika au zilizoko kwenye mazingira husika. Tunapozungumzia rasilimali zilizoko katika mazingira husika au katika eneo husika, tunazungumzia watu, ardhi, mtaji, ujuzi na uwekezaji kwa lengo la kuzalisha bidhaa kwa ajili ya kutoa huduma katika jamii husika. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi tunazungumzia ni mfumo wa shughuli zinazotumia rasilimali zilizoko kwenye mazingira, ambayo rasilimali hizo inaweza ikawa watu, inaweza ikawa ardhi, inaweza ikawa mtaji, inaweza ikawa ujuzi, inaweza ikawa uwekezaji, lakini kwa lengo la kuzalisha bidhaa, kutoa huduma katika eneo husika, ikiwa ni pamoja na kuongeza mali pamoja na utajiri. Lakini tunapozungumzia mfumo unaojumuisha shughuli za uzalishaji mali, lazima tuangalie usambazaji wa bidhaa wa ile huduma katika eneo husika. Kwa hiyo tunapotoa maana ya uchumi ni nini au nini maana ya uchumi, tunazungumzia ni mfumo. Maana yetu ya kwanza, mfumo ni mfumo wa shughuli zinazotumia rasilimali zilizoko kwenye mazingira, ambao rasilimali hizo zinaweza zikawa watu, ardhi, mitaji, ujuzi na uwekezaji kwa lengo la kuzalisha bidhaa na kutoa huduma pamoja na kuongeza mali na utajiri katika eneo husika. Maana nyingine ya uchumi, tunaweza tukatoa au tukapata uelewa wa maana nyingine ya uchumi au ufahamu wa nini maana ya uchumi. Ni maarifa ya mtu kutumia rasilimali zilizo katika eneo husika kwa madhumuni ya kutimiza mahitaji au matakwa ya eneo husika, ambayo inaweza ikawa jamii, inaweza ikawa taasisi, inaweza ikawa foundation na kadhalika. Lakini tunapotoa maana ya uchumi au nini maana ya uchumi, hatuwezi tukaacha kuzungumzia rasilimali za uchumi, kwa sababu tumeona uchumi ni mfumo ambao unakuwa na utumiaji wa rasilimali ambazo zinapatikana kwenye eneo husika. Lakini tunapokuja kuzungumzia maana ya uchumi, lazima tuone rasilimali za uchumi ni nini au ni zipi rasilimali za uchumi. Tunapozungumzia rasilimali za uchumi, tunazungumzia ardhi, watu, nguvu kazi, mitaji, uwekezaji, muda. Labda tuanze na kufafanua rasilimali moja moja ya uchumi au rasilimali za uchumi. Tuanze labda na ardhi. Tunapozungumzia ardhi kama sehemu ya rasilimali ya uchumi, ardhi inatumika katika matumizi mbalimbali. Inaweza ikatumika kama sehemu ya kujenga miundombinu, inaweza ikatumika kwa kilimo, inaweza ikatumika kwa kujenga taasisi au foundation kwa ajili ya kuendeleza shughuli za taasisi husika. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama sehemu ya kujenga makazi, sehemu ya kujenga miundombinu ambayo unaweza kuweka taasisi, ikaweka bidhaa kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii husika. Lakini tunapokuja kuzungumzia rasilimali za uchumi, kuna rasilimali nyingine ni nguvu kazi. Hii inajumuisha watu ambao hutumika katika uzalishaji wa vitu mbalimbali. Kwa mfano, umeanzisha kiwanda au umeanzisha taasisi ambayo inahusika labda na uzalishaji wa bidhaa husika, lazima uhitaji watu kwa ajili ya kusimamia uzalishaji, ya kutunza miundombinu ya uzalishaji, ya kuhakikisha ile huduma ambayo umeilenga kwa ajili ya kutoa kwenye jamii inaenda kufikiwa na kukamilika. Kwa hiyo hii ni moja ya rasilimali za uchumi. Lakini rasilimali nyingine ya uchumi ni mtaji. Mtaji kinaweza kikawa kitu chochote. Inaweza ikawa fedha au pesa, inaweza ikawa watu, inaweza ikawa mashine na kadhalika na kadhalika. Lakini kitu kingine tunapozungumzia nini maana ya uchumi, tunakitumia kama rasilimali ni muda. Muda ni miongoni mwa rasilimali za uchumi. Kwa nini muda? Muda ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya, je, hii rasilimali niitumie kwa wakati gani, kwa majira gani, na inaweza ikaleta effect katika jamii kwa viwango vipi. Kwa hiyo tunapozungumzia rasilimali za uchumi hatuwezi kuacha kutaja muda, kwa sababu kila kitu ambacho tunatamani kukifanya, kila uzalishaji, kila huduma ambayo tunatamani kuitoa kwenye jamii imefungwa katika muda. Kwa hiyo tunaposema rasilimali za uchumi tunajumuisha muda, mtaji, tunajumuisha nguvu kazi, tunajumuisha ardhi ambayo inaweza ikatumika katika vitu mbalimbali. Lakini tunapomaliza kipengele hiki tumejifunza nini maana ya uchumi. Tumeona uchumi ni mfumo wa shughuli zinazotumia rasilimali zilizoko kwenye mazingira husika, ambazo nimezifafanua hizo rasilimali. Inaweza ikawa watu, inaweza ikawa ardhi, inaweza ikawa mtaji, inaweza ikawa uwekezaji, kwa lengo la kuzalisha bidhaa, kwa kutoa huduma pamoja na kuongeza kipato binafsi au kuongeza mali au utajiri. Lakini tumeona rasilimali za uchumi ni zipi. Tumeona kuna ardhi, tumeona kuna nguvu kazi, tumeona kuna mtaji, tumeona kuna muda pia. Hizo ni rasilimali za uchumi. Hizi zote tumezipata kwenye utangulizi wa nini maana ya uchumi au wa uchumi ni nini. Lakini kipengele kinachofuata, jinsi ya kijana kutambua na kutumia fursa. Jinsi ya kijana kutambua na kutumia fursa za kiuchumi. Tumeona kuna rasilimali za kiuchumi, lakini hapa katika kipengele chetu cha pili tunajifunza jinsi ya kijana kutambua na kutumia fursa za uchumi. Lakini kabla hatujaanza kuona jinsi ya kijana anavyoweza kutambua na kutumia fursa za kiuchumi, lazima tujiulize nini maana ya fursa au fursa ni nini? Fursa ni nafasi inayotokeza au inayotokea. Fursa ni nafasi inayotokea au inayotokeza kwa mtu katika wakati mwafaka na yenye kuleta mafanikio au yenye kumfanikisha mtu kutoka kiwango kimoja cha uchumi na kumpandisha katika level nyingine ya uchumi. Kwa hiyo fursa ni nafasi ambayo inaweza ikampata mtu wa aina yeyote. Anaweza akawa katika mazingira fulani, katika jamii fulani, katika ukanda fulani, fursa ikamjia, kwa sababu fursa inaweza ikatafsiriwa kwa maana ya nafasi. Lakini maana nyingine ya fursa ni wazo ambalo linaweza likamjia mtu katika kutafakari na kulingana na mazingira aliyonayo likamletea mabadiliko chanya ya kiuchumi. Kwa hiyo fursa pia ni wazo. Unaweza ukawa umekaa kulingana na jamii uliyoko nayo, ukaona changamoto wanazopitia au magumu anayokuwa wanapitia katika majira tofauti tofauti. Katika majira hayo hayo tofauti tofauti, unaweza ukapata wazo, ukaja na solution au ukaja na majibu, na hayo majibu ikawa ndiyo fursa kwako wewe kuongeza uchumi kutoka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine. Na fursa huwa inakuja katika nyanja mbalimbali za maisha ya kila siku, za biashara. Inaweza ikaja fursa ya kielimu, inaweza ikaja fursa ya kikazi, inaweza ikaja fursa ya kisiasa, inaweza ikaja fursa ya kiuchumi, inaweza ikaja fursa ya kijamii au kiroho. Kwa hiyo hiyo pia ni aina mbalimbali za fursa ambazo unaweza ukakutana nazo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukakutana na fursa za namna hiyo au katika mazingira ya namna hiyo. Tumeona tunaweza tukapata mfano mdogo kwenye hili jambo la fursa. Tuliona kwa ugonjwa ulivyokuwa umetokea, ugonjwa wa COVID-19. Tuliona katika changamoto hii hii ya ugonjwa wa COVID-19 au COVID-19, kuna watu walipata fursa. Waliokuwa wanauza matunda kwa mfano ya malimao yalipata soko, yalipata kuwa na bei ya juu, na hatimaye wakaongeza kipato chao au wakaongeza uchumi katika level zao ambazo walikuwa nazo. Lakini inapotokea changamoto au kila kwenye tatizo lolote, ndani yake imebeba fursa. Tuliona kwenye mfano huu wa COVID-19, kuna watu walikuja wakaanza kushona barakoa. Yaani wakaachana na zile barakoa za kuagiza, wakaanza kutengeneza wao kama wao na wakajipatia kipato. Hii nayo pia walitumia fursa, waliweza kupata idea, waliweza kupata wazo katika changamoto hii, wakaweza kutengeneza barakoa na wakauza, na mpaka sasa hivi ukienda kwenye mahospitali unakutana na watu wanaoweza kutengeneza barakoa. Walitumia changamoto ya COVID-19 kama fursa, wakatengeneza barakoa, wakaongeza kipato, wakawa wamejiongezea kipato cha kiuchumi kwa kila ambaye alichukua hatua na kufanyia kazi hii fursa aliyokuwa ameiona.
Lakini katika kipengele chetu cha tatu katika siku ya leo tunaweza kuona aina za fursa. Hapa katika aina za fursa nimejaribu kuchambua chambua na kupata aina tatu za fursa. Kuna fursa ambazo zinapatikana kwa kutengenezwa. Hii unaweza ukaitengeneza mwenyewe au ukaunganishwa au ukatengenezewa na mtu, ukawa linked kwa ajili ya kupata labda kazi somewhere, au ukawa linked kwa ajili ya kujiendeleza kielimu au kimasomo, au ukatengenezewa network na mtu kwa ajili ya kupata kazi mahali na ukafanya, na katika ile kazi ukawa umejitengenezea fursa ya kukuongeza wewe kipato cha kifamilia na kiuchumi kwa ujumla. Lakini kuna fursa zinazoletwa na Mungu au zinazotokana na kipaji. Hizi wanasema zinatokana na talenti au karisma. Unaweza ukawa kwa sababu ya karama yako ikawa ni fursa ya wewe kuendelea au kujikwamua kiuchumi. Tumewaona waimbaji wa nyimbo za Injili au wa Bongo Flava, au tumeona wachezaji wa mpira wa tenisi wakiendelea wakitumia vile vipawa vyao kama fursa ya kujiongezea kipato au uchumi. Kwa fursa za kimungu au fursa zinazoletwa na Mungu utarejea Danieli 1:4. Hiyo ni aina ya pili ya fursa ambayo kama kijana unaweza ukaitumia kuongeza kipato chako au kuongeza uchumi. Lakini pia kwenye fursa zinazoletwa na Mungu unaweza ukawa na karama ya uongozi, aidha wa kidini, aidha wa kisiasa, ikawa ni sehemu pia ya kukuongezea wewe kipato. Lakini fursa nyingine kwenye fursa ya tatu ni fursa zinazoletwa na mazingira. Hizi zinapatikana kulingana na mazingira ambayo unakuwa nayo, kwa sababu unaweza ukawa na mfano, uwezi ukauza mahindi kwa wakulima wa mahindi katika kipindi cha mahindi yao ya mashambani kukomaa, lakini kikiwa kipindi cha kiangazi kwenye eneo hilo hilo ambalo labda linalima kwa kutegemeana na mvua, unaweza ukauza mahindi na ukatengeneza kipato na ukawa umeongeza uchumi wako binafsi wewe kama kijana, kwa fursa ambayo umeikuta kwenye mazingira au kwenye eneo husika. Katika kipengele chetu cha nne, baadhi ya njia za kutambua fursa za kiuchumi kwa kijana. Njia za kutambua fursa za kiuchumi kwa kijana. Njia namba moja ni kugeuza changamoto ambazo zinakukabili na kuzifanya kuwa fursa. Kila eneo na kila mazingira ambayo tunaishi katika nchi yetu na taifa letu la Tanzania, sisi kama vijana, kuna changamoto nyingi ambazo zinaikumba jamii. Kuna changamoto nyingi ambazo zinayakumba maeneo yetu. Tunaweza tukageuza zile changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu na zikawa fursa za kutuongezea sisi kipato kama vijana na kujikwamua kiuchumi na kutengeneza uchumi wetu binafsi. Lakini pia njia nyingine ni kuendelea kujifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kupata semina au mafundisho mbalimbali au maarifa mbalimbali ya ujasiriamali, ndiyo yanaweza yakakufanya na wewe ukafikiri katika maeneo hayo hayo ulionayo au katika mazingira au katika jamii unayotoka ukaweza kuibua fursa na ikakuingizia kipato na ikakutengenezea kipato na uchumi binafsi kama kijana. Lakini pia njia nyingine ya kutambua fursa ni kutembelea au kutembea au kutembelea sehemu mbalimbali au kusoma vitabu mbalimbali. Kupitia kujifunza Kwa kutembea maeneo tofauti na jamii tofauti, unaweza ukaibua fursa ambayo ukiitumia kama kijana inaweza kukutengenezea uchumi wako binafsi ambao utakuwa imara na utakuwa umejitengenezea uchumi kama kijana. Lakini pili, unaweza ukapata maarifa kwenye vitabu mbalimbali kama tulivyoona, kama unaweza ukasoma vitabu ambavyo vinahusiana na masuala ya uchumi na masuala ya ujasiriamali, ukaendelea kupata yale maarifa na yale maarifa yakakusaidia au yakatusaidia kutengeneza fursa ambazo katika hizo hizo fursa zikatusaidia sisi kuongeza vipato vyetu na kumiliki uchumi wetu binafsi kama vijana. Lakini katika kipengele chetu cha tano katika mada yetu ya leo ya kijana na uchumi, kuna mambo ya kuzingatia kwa kijana unapoona fursa yenye kuleta mafanikio katika eneo husika. Mambo ya kuzingatia kama kijana unapoona fursa yenye kuleta mafanikio katika eneo husika. Mambo gani unazingatia unapoona fursa kama kijana? Jambo la kwanza, kama kijana lazima kufanya tathmini ya rasilimali husika. Lazima ufanye tathmini. Ni kweli umeona fursa yenye kukuletea mafanikio. Jambo la kwanza lazima ufanye tathmini ya rasilimali husika juu ya fursa uliyoiona, ambao mfano wa rasilimali hiyo inaweza ikawa mtaji, inaweza ikawa ujuzi, inaweza ikawa vitendea kazi, inaweza ikawa watu na kadhalika. Lakini jambo lingine la kuzingatia kwa kijana unapoona fursa yenye kukuletea mafanikio ni kuwa na uwezo wa kuthubutu na kusimamia maamuzi yako kulingana na fursa uliyoiona. Vijana wengi kwenye hili jambo la kuwa na uwezo wa kuthubutu, wengi tumekuwa tukiogopa kupata hasara, tumekuwa tukitishwa wakati mwingine na maneno ya watu, mbona wenzako waliotangulia walishawahi kufanya hivi wakafeli na nini. Kwa hiyo lazima kama vijana tuubebe uthubutu ndani yetu na kusimamia maamuzi yetu kulingana na fursa ambayo unakuwa umeiona katika jamii yako, katika eneo lako na katika nafasi ambayo unakuwa nayo. Na hilo ukibeba uthubutu ndani yako unaweza ukaona ile fursa na ukaifanyia kazi ile fursa na ukafanyia tathmini. Baada ya kufanyia tathmini, ukabeba uthubutu ndani yako na ukasimamia maamuzi uliyoyachukua, na baadaye inakupelekea sasa kupata mafanikio katika hiyo fursa ambayo unakuwa umeiona. Lakini kipengele kingine ni kuwa mbunifu. Ni kweli unaweza ukaona fursa yenye kukuletea mafanikio, yenye kukuletea uchumi mzuri kama kijana. Je, sasa ni mbunifu? Pamoja na kwamba unaweza ukaona fursa, lakini lazima utengeneze ubunifu. Yawezekana kuna na mwenzako ukaona fursa hiyo hiyo kama unayoiona wewe, lakini wewe ukaja kuongeza ubunifu kwenye fursa hiyo hiyo au kwenye wazo lile lile au kwenye nafasi ile ile, na wewe ikakuletea tija na ikaleta tija, kwa maana ya ukatoa huduma iliyo bora na ukaongeza namba ya wateja, na baadaye ikakuongezea kipato kama kijana, na ukawa umetengeneza uchumi wako binafsi kama kijana. Lakini kitu kingine au jambo lingine la kuzingatia kwa kijana unapokuwa umeona fursa ni kuepuka kufanya biashara au kuitumia hiyo fursa kimazoea. Yawezekana kwenye jamii yako kuna watu wengi wanafanya biashara kulingana na fursa walioiona, kulingana na jicho la tatu, baada ya kukaa chini na wakaibua fursa. Lakini kinachotukosti wengi na kinachowakosti wengi imekuwa ni kufanya biashara kimazoea au kuitendea ile fursa aliyoipata kimazoea au kuichukulia ile fursa kimazoea kama wanavyoichukulia wengine, ambacho hicho kitu kinaweza kikakurudisha nyuma. Lakini ukiepukana na Na hilo jambo la kufanya biashara au kuitumia ile fursa kimazoea inaweza ikakutengenezea kipato, na kijana kama kijana ukamiliki uchumi wako binafsi na kujiletea maendeleo na kuwa na nguvu ya uchumi. Lakini jambo lingine la kuangalia baada ya kuona kama kijana, unapoona umeona fursa yenye kukuletea mafanikio au yenye kuleta mafanikio, jambo lingine ni kuwa mvumilivu. Uvumilivu, au tunaweza tukasema uvumilivu au kuwa mvumilivu. Vijana wengi tumekuwa na desturi na shauku kubwa ya kuona mambo tunawaza leo, tunatekeleza leo, na kesho tunataka tuone matokeo na tuone mafanikio makubwa ya haraka. Lakini hapa tunakumbushwa, tunapoona fursa yenye kutuletea mafanikio lazima tuwe wavumilivu. Ni kweli unaweza ukaanza kwa mara ya kwanza ukaona fursa labda ya kufanya biashara kweli kwenye jamii na uhitaji, lakini biashara yako ikawa inatoka kidogo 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 kidogo. Lazima tuwe wavumilivu kama vijana ili kuhakikisha zile fursa ambazo tunakuwa tumeziona au tumezipata kwenye maeneo yetu zinatuletea mafanikio au zinatuletea mabadiliko ya kiuchumi kama vijana. Lazima tuwe wavumilivu, lazima tuwe wavumilivu kuhakikisha tunatumia au tunapoona fursa zenye kutuletea mafanikio. Uvumilivu ni jambo la msingi sana kuhakikisha kijana kama kijana, unapokuwa umeona fursa, umefanya tathmini, umethubutu, umekuwa mbunifu, unapokuwa umeepuka kufanya biashara kimazoea au kuitumia hiyo fursa kimazoea, lazima tuweke na uvumilivu ndani yake katika kukamilisha michakato na kuhakikisha tunaenda kutoa huduma ya fursa ambayo tunakuwa tumeibua kwenye mazingira husika ili kutuletea mafanikio sisi kama vijana na sisi kama vijana tunapokuwa tumeona fursa. Kwa leo kwenye somo letu na kwa mada yetu ya leo tuwe tunaishia hapo. Binafsi ni washukuru kwa muda ambao umenipa, lakini pia nimshukuru mwanzilishi wa foundation hii na mimi kuniona kwamba naweza nikawasilisha na nikatoa mada hii ambayo nimeitoa leo, lakini nimeanza tangu jana, tumekuwa wote. Niseme tu nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kuwa na jicho la kuona fursa kama vijana. Bado taifa linatuhitaji, bado tunayo akili, bado tunayo nguvu kubwa ya kusimamia maamuzi yetu. Sisi kama vijana lazima tutumie fursa vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nirudie kuwashukuru sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.